Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo, na hapa niko na shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Mwarabu wa Simba, na anatujuza kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Mwarabu, uko poa?
Alhamdulillah, mambo vipi kaka?
Kumekucha tena ndugu yangu.
Kabisa kabisa, tunashukuru.
Bwana, tuanzie hapa. Mimi nataka tuzungumzie kwenye engo ya yule mchezaji ambaye ilisemekana atatoka upande wa wanachama na mashabiki kama ahadi ya Jayrutty, ambaye inasemekana ilikuwa ni Feisal Salum Abdallah, lakini mpaka juzi na jana tunaona mambo yamekwenda kombo kabisa.
Inasemekana ilikuwa ni maoni tu ya wadau, lakini kwa ndani na bodi yenyewe wanajua kashatimiza wajibu au bado. Mimi sidhani kama alimention ni mchezaji gani, lakini ni matakwa na mashabiki na wadau kwamba ni mtu fulani.
Alisema mashabiki watakayomtaka mimi nitamleta.
Hasa mashabiki wana uwezo gani wa kumtaka mchezaji wao? Ni benchi la ufundi. Na ile scenario ya Feitoto mimi nadhani alikuwa anajitengenezea ulaji wake. Yaani anajipakulia minyama ili awapige Azam vizuri.
Jayrutty mwenyewe, Feisal mwenyewe.
Kafanikiwa. Feitoto kafanikiwa. Yaani all in all ni faida kwake na ni safi. Sasa hivi wachezaji wetu wa kigeni au wachezaji wetu wazaa sasa hivi mpira una thamani. Mimi mwenyewe mwanangu akifeli form 4 mimi siwezi kumlazimisha aende chuo sijui wapi.
Unamtafutia academy ya upige mwingi.
Sasa hivi tu yenyewe anaonyesha dalili na wakala wake nitakuwa mimi mwenyewe. Hakuna cha kuzunguka kumtafuta nani wala nani.
Wakala
Siangalii hata kama mimi ni Simba Sports, lazima acheze Simba. Naangalia maslahi yake tu.
popote pale. Lakini ukimtizama Feisal Salum Abdallah, kwako wewe si ilionekana nia kabisa na unasema tuipate saini yake, wewe kama Mwarabu wa Simba.
Yaani hakuna kocha ambaye hamtaki Feitoto kwenye timu yake. Sijui umeelewa?
Kuelewa?
Lakini jitihada hazishindi kudra. Na kuna wakati sahihi, muda sahihi utafika atacheza anapopapenda. Sasa hivi acha atafute hela.
Kuna wakati utafika.
Na muda sahihi utafika atacheza anapopapenda, moyo wake uliporizia.
Kwani moyo wa Feisal upo wapi?
Huku kote anazunguka. Yeye mwenyewe anapajua moyo wake.
Au Jangwani Young Africans?
Kule alipomlisha ugali na sukari atarudi vipi bwana?
Nyumbani. Si nyumbani kule.
Hawezi kurudi kule. Yeye atakazunguka hii cycle triangle.
Yanga, Azam, arudi Msimbazi.
Akimaliza hapo kashamaliza soka la Tanzania.
Ni moyo wa Feisal ulipo ama anakopendwa zaidi na wanachama wengi wa Simba?
Feitoto sio anapopendwa na chama. Feitoto anapendwa na kila mtu hapa Tanzania. Yaani huwezi ukaniambia ati Feitoto akirudi Yanga atamzomea. Au Feitoto akibaki Azam atamchukia. Feitoto akija Simba, yani kote atashangiliwa. Kwa sababu ni talent na ni tunu. Inatokeaga mara chache sana ukawa na bahati hiyo. Yaani uende kwa mpinzani akushangilie, uende kwa adui akushangilie, ubaki nyumbani ushangilie. Ni nadra sana.
Hans Rafael alikuwa anaonekana pia akiposti kwamba dila Feisal kwenda Simba limekufa, aliposti muda mrefu, lakini mashabiki wa Simba mnaonekana mkimwandama mkisema anadanganya, hatimaye ametimia.
Hamna mtu anayetaka mabaya, kila mtu anajitaka. Ndio maana nakwambia kila mtu anataka jipakulie minyama iwe kwake. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni ndoto yetu tuwe na mchezaji kama Feitoto kwenye timu yetu. Kwa sababu chakula cha kushiba kinaonekana kwenye sahani. Yaani ukiwa na Feitoto tayari una uhakika na pointi 15 kabla msimu hujaanza.
Feisal tu akiwepo mwenyewe
Yaani akiwepo tu kwenye kikosi chako, una tayari una uhakika wa pointi 15 kabla msimu haujaanza. Ni mchezaji mwenye uwezo wa kusecure pointi ambapo mechi imekuwa ngumu. Umeshanielewa vizuri? Lile jahazi lile la Nuhu lile tayari ndo lisha mvua ishanyesha mafuriko ya maana. Feitoto ndo anakufungulia mlango bwana twende. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi namuelewa. Kwa sababu leo kesho kama anaumia goti, anakaa benchi, wale wale Azam wanampa barua thank you mapema mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Kwa hiyo ni wakati wake, lazima angalie wapi kuna ofa nzuri, wapi ambapo mimi leo nikiamua kuacha mpira nina 1 2 3 nimekipata kwa ajili ya mpira.
kwenye upande wa maslahi.
Kwa maslahi.
Sasa
Sijui umeelewa vizuri. Kuna mchezaji mmoja alicheza Manchester anaitwa Odion Ighalo.
nakuelewa hapo.
Alitoka pale Manchester akaenda kama sio China, Arabuni. Akaulizwa kwa nini wewe bado kijana mdogo alafu unaenda ndo hao kina Oscar pia. Kwa nini kijana mdogo bado wengi wana ndoto kuja kucheza Ulaya, wewe unaondoka Ulaya? Akasema leo kesho nikiacha mpira nimekaa nyumbani, tuzo ya Ballon d'Or haitoniletea mimi ugali wangu nyumbani. Tuzo ya Ballon d'Or haitompeleka mwanangu shule kalipa school fees. Kwa mimi namuelewa Feitoto. Lakini anafanya kazi, sio mapenzi moyo wake ulipo.
Anakwenda pale anafanya tu kazi aondoke.
Anafanya kazi. Sikaongeza mwaka mmoja au miwili.
Mmoja jumla inakuwa miwili sasa na ule ambao ulisalia.
Miwili. Kwa hiyo huu msimu ukiisha tutasikia tena hizi vurugu.
Zinaanza upya.
Utazisikia tena zinaanza upya. Sasa pale ndo ataamua hiki nilichokipata huku kinatosha, ngoja nikaongezee na huku.
Mwarabu, Young Africans pre-season wanacheza kesho dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda. Wao wameamua kwenda kucheza mechi, lakini inavyosemekana nyie mcheza mechi, kuna mechi zingine mnacheza hamzitoi hadharani. Ni kweli hii Mwarabu kwanza?
Simba wako kimkakati, Simba wako kwa ajili ya biashara. Hauwezi ukawa una Simba Day tarehe 7 mwezi wa 9 alafu ucheze mechi ambazo mechi ziwe kila mtu anaona. Unakuja kuonyesha nini kwenye Simba Day?
Watu wanakuwa washawachoka wale watu.
Unakuja kumtambulisha nani? Ndio unapokuja kukuta uwanja una mapengo kibao, kila sehemu kuna magepu. Kwa sababu kama ni Mohamed Bajaber, Omar Marmoush washamuona. Yaani Lassana Kante miraba minne washamuona. Black Lion Jonathan Sowah washamuona. Wanakuja kuangalia nini? Ndio mtu anapojikuta anakaa kwenye Azam TV akaangalia mechi badala kwenda Simba kwa kimaslahi zaidi.
Kuangalia utambulisho.
Yaani wako kibiashara na sisi tunawaelewa. Wasituonyeshe, tutakuja kuwaona. Kwani bado siku ngapi?
Bado siku kadhaa, muda mrefu.
Tumevumilia muda gani? Kuku wako mwenyewe manati ya nini? Tutakuja kuwaona hadi tutasema basi enough, inatosha.
Wanasema Simba alifungwa goli 7 kimya kimya huko.
Haina shida, si mazoezi. Mazoezi hata ukifungwa 10 haina shida. Ukifungwa kwenye mechi tutakuuliza kwa nini umefungwa goli 7.
Ndio.
Mazoezini ni sehemu ya kurekebisha yale makosa, kwa nini umefungwa goli 7, ili ukikutana tena na mtu asikufunge goli 7.
Makosa anayofanya.
Kama ni mbinu zako sasa 3 4 2 3 4 ngapi, unabadilisha sasa, bwana badala huyu nimtumie huyu. Afungwe hata goli 100, lakini kwenye mazoezi, kwenye mechi za kirafiki afungwe tu.
Fresh tu. Mwarabu, nisiondoke bila kumzungumzia Mohamed Bajaber pamoja na Jonathan Sowah ambao mechi ya kwanza ameonekana kung'ana kwa kupachika mabao. Mohamed Bajaber kwako wewe.
Mohamed Bajaber kule Polisi Kenya, mimi naangaliaga maana ligi ya Kenya. Walikuwa wanamuita Starboy Saka.
Starboy Saka.
Saka. Unamjua Saka?
Saka yule wa Ulaya.
Wa Arsenal. Huku kaja si tunamuita Omar Marmoush. Lakini kina Baraka Mpenja hawa kina
Wakina Shimwibu, akina Mzinga, yes, akina Haribu Mzinga, Ramadhani Ngoda.
Hashim Mwibo sio mtangazaji, Haribu Mzinga na yule Ramazani Ngoda sasa hivi wanaumiza kichwa namna gani watampa jina. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa maana ni atakuja kuonyesha vitu vya ajabu.
Mapema sana. Anafunga magoli kule anapotagia njiwa juu ya dari kule. Ushawahi kufuga njiwa?
Yes, mara nyingi.
Njiwa mabanda yake hayakai chini, yanakaaga juu.
Juu. Pembeni pembeni.
Nyuzi 90, 90 degree anapotagia njiwa. Na tukianza sasa kuzungumzia wachezaji wa Simba, hatutoishia kwa Omar Marmoush, Mohamed Bajaber, tutakesha hapa. Kuna mtu anaitwa Lassane Kante anatia hasara kila siku, anamaliza kuku wanne kule kambini.
Lassane Kante. Kwamba lishi yake inaonyesha huyu mtu yuko physical kweli kweli.
Wewe unamkabaje kwanza? Kuna mtu anaitwa Jonathan Sowah, toka ondoke Meddie Kagere. Leo hii tena ndo tunapata seka mwenye wa kuashua wa kutupa goli 20 kwa msimu au 20 plus. Sijui umeelewa?
Nakuelewa hapo.
Kagere alichomzidi Kagere ni kitu kimoja tu. Kagere alikuwa ni ball poacher, yani anakuvizia hujategemea, tayari anaenda kwenye kibendera akafumba jicho.
Anaziba jicho ndio.
Huyu anakupasua kwanza, unavuja damu, alafu ndo anaweka mpira pale.
Anakusumbua kwanza.
Anakuvunja, unaenda naye hewani juu, anakupiga kiwiko, unaomba sabu, alafu ndo anafunga. Tutegemee makubwa tu.
Jonathan Sowah.
Tutegemee makubwa.
Shukrani sana mwana.
Karibu sana.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la 40% kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.